Habari yako bro? Ya, we nisikilize kisha ujifanye unisikie. Unajua katika hii maisha kuna vitu ambavyo inabidi uwe hange navyo. Usiwe mtu wa kuongea. Usiwe mtu wa kuambia kila mtu maisha yako ama kitu chako ama mwendelezo wako. Utakuwa umejitengenezea kitu ambacho kitakuzuru kesho. Ya. Kitu ambacho nikia kuambia hapa ni kuhusu warafiki. Ukiona una rafiki anashirikiana na maadui zako, ujue huyo sio rafiki. Adui yako kwa rafiki yako naye ni adui yake. Ukiona rafiki yako ni rafiki yako, lakini mbele ya adui yako, tena huyo adui yako ni rafiki ya rafiki yako, ujua hapa una rafiki. Rafiki wa kweli, adui yako lazima awe wa kwake. Huyo ndio rafiki wa kweli. Na kingine ambacho nitakia kuonesha kwamba ukipata mtu ama rafiki ambaye wewe ulimtegemea ama ni rafiki yako kabisa, mlipendana sana, lakini ukatokea kumfanyia kumwambia kila kitu chako, unajua nini itakutokea kesho? Hayo yote wewe umemwambia kama siri, kesho ataambia adui zako, na njio itakuwa kama ni silaha kubwa ya kukupiga wewe na ya kukushinda. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nikwambie kwamba katika maisha usiwe mtu wa kuongea sana, na katika maisha ukuwe hange na marafiki. Sikiliza nikwambie, hata Mungu yeye mwenyewe anasema tupendane. Katika Biblia amesema tupendane, lakini hakusema tuwe marafiki. Ya, kwa hiyo wewe utajua nini cha kufanya ukikuwa na mtu kama na huo, na kuomba uachane naye, lakini uachane naye, usimwambie kwamba hutaki urafiki naye, ila kuna njia sahihi unaweza kuachana na mtu. Mazoea, unapunguza mazoea. Hiyo itakusaidia sana na itakufanya uwe safe katika maisha yako.